Tunashukuru mambo ni mazuri, mambo ni very very, tuko live.
I feel very, very happy, very motivated, because scoring to help your team win is very, very important.
Ligi imeanza, ligi imetaradadi. Bao 3.3 mwanzo wa ligi msimu mpya umeanza.
It's a motivational booster for me now to continue pushing, because this victory will make us concentrate more in the upcoming matches.
Nilimuona kule jukwani kwanza kajaa, kapanda hewani afu kavimba. Yule akiingia pale yule lazima wapishane na Mukwala kidogo.
We don't minimize any team this season because every team is a good team. So we need to just remain concentrated, focus, and try to score more goals, because when you score goals, you win.
Wewe kafunga mchezaji mzuri, signing ambayo imepambaniwa vibaya mno.
If we didn't score many goals today, the game would have been difficult.
Kulikuwa kuna mgongano dhidi ya KMC na Simba Sports, lakini mwisho wa siku pesa ndio inazungumza.
But we thank God we came out victorious. How do you see the game today against Tabora United?
Unajua pesa ndo furaha ya moyo.
Well, it is the end that made it seem the game was easy, but it wasn't easy because Tabora is a good side.
Pesa imezungumza, tumepata signing ya Awesu Awesu, lakini mbadala mzuri uliona SGR mashine imeumia, imetoka, akaingia Awesu Awesu, lakini sikuona pengo tena kwa muda ule.
They came from far to win. But we were motivated and the fans also were there to push us. It is the very first game of the season and we needed to win.
Kacheza vizuri, performance yale ya juu, lakini lile goli lake limetokana na Kibu Denis Prosper, bado anaomba radhi, ile ni radhi.
That's why you see the performance we gave out there. We needed to win, and it was possible we scored 3 goals, which is important for us.
Zamani tu, si hatuna kinyongo, lakini mwenyewe bado ana wasiwasi.
Well, the Community Shield is another tournament, and
Au mtamsamehe kwenye mechi zake bado?
Tumemsamehe siku nyingi tu, tumemsamehe Kibu Denis tumemsamehe, ni mchezaji wetu na hajawahi kutusaliti.
losing the Community Shield made us recognize some errors when we playing and we have corrected them this week. We don't concede many chances and the opponent don't many chances.
Yale ni maongezeo tu kwenye ubinadamu, yale yalitokea na tumeyasahau yote, hatujaenda nayo popote pale.
We score
Uko tayari kwa ubaya ubwela season 2?
as we win. We continue learning from those same games we lost to that we
Ubaya ubwela unaendelea na huu ubaya umerudi rasmi. Wewe mwenyewe umeona tuna Debora Fernandes Mavambo ana balaa.
Can you expect to see the consistency of winning?
Leo uwanja hujatosha hapa, watu wameishia nje.
Yeah. From the next game, you will see, because we don't know what will happen.
Nakwambia uwanja mdogo huu, inabidi Benjamin Mkapa ikamilike. Ule ndio uwanja wetu wa nyumbani sisi.
We don't know what
Benjamin Mkapa ikamilike, turudi Benjamin Mkapa.
focus, remain humble, because winning 3-0 sometimes some people start lifting up their shoulders, but we need to remain calm.
Wewe mwenyewe umeona SGR mashine imeumia kwa sababu amebanwa. Anakabwa kabwa, yani anakabwa, uwanja umebana vibaya. Na ndio maana ameweza kuumia pale kwenye ile mechi, hajaweza kumaliza dakika 90.
The first day this year, 29 days so let's concentrate, focus, and
Lakini mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji, performance nzuri, wachezaji wamepambana. Nampongeza kocha wetu, ameonyesha muunganiko ushaanza kueleweka. Tunashindana huku tunaungana. Yaani hiyo haihitaji muda. Tunashindana huku tunaungana. Kombe tunataka, matokeo tunataka, muunganiko tunautaka. Yote kwa pamoja.
Wewe nikutakie kila la heri.
Thank you.
Bora mjomba, kwema?
Yes.
Hatimaye tumefika.
Namshukuru Mungu kwanza mechi ilikuwa nzuri. Wachezaji wetu waweza kushinda, tumepata pointi 3 na alama nani na goli 3. Dakika 13 tukaona Shema Malone anafunga goli la kichwa. Dakika 71 Valentin Mashaka na dakika 95 Awesu Awesu kuweza kumaliza. Ni mwalimu anaweza kupanga kikosi kizuri katika mfumo wa 4-2-3-1. Lakini baadaye baada ya kuumia nani Mutale, baadaye nikaona pia mwalimu anafanya substitution kwa Mukwala, akaingia Kibu Dennis.
SGR.
Hao ndio wachezaji ambao katika football tunaita the game changer. Kuingia kwa Kibu Dennis kucheza namba 10 kwa kutokea pembeni ndio ametokea magoli mawili ya mwisho. Ahoua Jean Charles hawezi kufiti kwenye namba 10 na kuvaa ile jezi, kwa maana kwamba nimeona kuna mapungufu kidogo, anapungukiwa. Tunahitaji namba 10 ambaye ni versatile player, anatumia miguu yote miwili, anacheza 9, anacheza 10, anacheza 7, anacheza 11. Sasa Jean Charles Ahoua alikuwa anarudi tena namba 8 kuchukua mipira kwa kina Debora Fernandes. Mwisho wa siku na kwa kuwepo na gap kubwa kwenye nafasi ya kumfikia namba 9 Mukwala. Kwa hiyo Mukwala naye anarudi tena nyuma kuchukua mipira. Mwisho wa siku hata mabeki wa Tabora wenyewe wanavutika tena kuchukua mipira. Alipoingia Kibu Dennis akafungua kwenye flank. Balua naye akawa anafungua kwenye flank. Kwa hiyo akaamua kutanuka katikati, wakarudi nyuma mabeki wa Tabora. Mwisho wa siku na Deborah naye akaanza kuonekana mipira yake, akaanza kusogea kwenye zoni ya mpinzani.
Sawa, umemzungumzia King Charles hawa watu kama wana mashaka naye. Anatosha kwenye ile position?
Kimsingi ni kwamba Simba tunahitaji namba 10 ambaye anahitaji kutosha kwa sasa. Hatuhitaji namba 10 wa kumpa muda. Kwa umri wake na uzoefu wake na CV yake bado hajaweza kuvaa ile koti la chama. Kwa mantikio ningeomba viongozi kwenye dirisha dogo, na Mpanzu nimeona kafeli majaribio kule Ubelgiji. Mpanzu angerudi avae viatu vya chama pale, tuone kazi yake. Tuwe na namba 10 ambaye anaweza kucheza namba 10 vizuri, kuisaidia timu kupata kwa assist na magoli. Karibu sana.